Kwa wale wasionifahamu kwa majina, ninaitwa Erneo mwana wa Welneli, ukoo wa Malekela, ni Mbena halisi, nimeokoka na mpenda Yesu. Lakini tutajifunza ujumbe mfupi sana. Andiko letu la msingi sana katika Zaburi ya 80 mstari wa 18, tunaweza tukasoma wote, tukisoma kwa pamoja. Tusome hapa hapa madhabahuni kabisa kwamba basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma, utuhuishe nasi tutaliitia jina lako. Ujumbe wetu tunakwenda kujifunza siku ya leo, tunasema maisha ya wokovu, au kwa lugha nyepesi zaidi tunasema maisha ya Mkristo. Kupitia hilo andiko la msingi la kukumbuka, mstari wetu unavyosema hatutakuacha kwa kurudi nyuma, manake kuna msingi ambao mwanzo umetusababisha kwamba tulikuwepo pamoja naye, lakini ombi lake linazungumza kwamba pamoja kwamba hatutakuacha kwa kurudi nyuma, ana uhitaji au linaonyesha uhitaji wa kuonyesha kwamba Baba, utuhuishe, unihuishe mimi basi, ili niweze kuliitia jina lako kwa wakati wote. Manake tunazungumza maisha tulionayo mimi na wewe katika safari hii ya kwenda kule ambako Yesu amekwenda kutuandalia. Tangulizi mdogo, maisha ni nini? Maisha ni kila jambo linalotendeka au unalolifanya kila muda unaoitwa sasa. Maisha ni kila jambo linalotendeka au unalolifanya kwa kila muda unaoitwa sasa. Hapa saizi eneo ninapozungumza ndipo nayatengeneza maisha yenyewe. Ikifika kesho nitazungumza historia ya kile ambacho nimekifanya leo. Kwa hiyo hii ninachokitenda saa hizi ndicho kitakachonipa historia baada ya muda huu kumalizika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo ndio tafasiri ya maisha.